Sitaki ujinga ya ODM hapa.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kwa majina anaitwa Boniface Owino. Wacha kabla sijaenda sana, acha nikukumbushe tu, ikiwa tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni, uniambie maoni yako ni gani na unatazama ukiwa wapi, na pia unaweza finya subscribe button ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka itakuwa vizuri sana hata wewe nawe kwako kupata. Na acha nishukuru wale pia tayari washaanza kunipa support yenu. Siwezi nikaichukua kama jambo la mzaha. Lazima nashukuru sana kwa sababu mnafanya jambo la maana, ni jambo muhimu sana kwenye hii channel. Ambalo ningependa nilizungumzie hapa kuhusu Peter Salasya. Sijui mtazamaji ni kwa nini watu waswa watu wakishaanza kuingia kwenye siasa, wakishagundua kwamba they are very famous, wanaanza kubadilika. Sijui nitumie jambo neno kama kubadilika ama sijui nitasemaje. Kwa sababu utakuja gundua kwamba sasa hivi kuna baadhi ya mambo ambayo Peter Salasya amekuwa akizungumzia hapa na pale, akimkashifu Raila Odinga akisema kwamba Raila Odinga amedanganya Wakenya. Lakini kabla Peter Salasya hajaanza kuzungumza kuhusu Raila Odinga, anafaa kujiuliza kitu moja, kwamba yeye siasa yake ilikuwa wapi kitambo, kwamba yani ni nani haswa angependa ama alikuwa anafuatilia kitambo kabla ya mambo kama haya yaje akaanza kuingia, akaanza tuseme ameanza kuingiwa na kiburi. Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba mtu ataamka tu siku moja na aanze kumpiga Raila Odinga, mara Raila amefanya hii, Raila amefanya kile. Mimi kitu ambacho ningependa kusema kwamba tuache huyu mzee aende akapumzike. Huyu mzee amepigana sana. Na wakati wote huyu jamaa, huyu Raila Odinga akifanya kitu nzuri, hakuna mtu ambaye anazungumza. Na ikifika pale ambapo sasa kuna kitu moja kibaya ambacho amekifanya, si natetea Raila, lakini tujaribu tu kuangalia yale matendo ya mtu. Sasa hivi Raila anapigana sana, anapigana sana aende kule upande wa AU. Na kuna mambo mawili ambayo ningependa niyazungumzia kuhusu Raila Amolo Odinga kwenda AU. Raila Amolo Odinga kwenda AU itasaidia Wakenya, itakuwa kitu nzuri sana kwa Wakenya kama nchi. Na pia itakuwa nzuri sana kwa wale viongozi vijana ambao wanakuwa. Mtu kama huyu Peter Salasya, mtu kama Babu Owino, watu kama Edwin Sifuna au viongozi wadogo wadogo ambao ndio wanakuwa, kwa sababu watakuwa na nafasi. Iwapo Raila, kama Raila yuko Kenya, Raila akiwa nchi ya Kenya na Raila yuko kwenye siasa, tunajua vizuri kwamba huyu jamaa hawezi kubali, hajawahi kukuza mtu yeyote. Sasa huyu Raila Odinga kitu cha maana ni aombewe tu aende AU, kwa sababu akishaenda AU basi nafasi itapatikana. Ana kuna jambo lingine ambalo pia lazima tuelewe hapa, ya kwamba Raila ni kama bakteria ama Raila ni kama virus. Kwa sababu utakuja unagundua kwamba chochote ambacho Raila amekisema kitafanywa. Hata nani ajaribu kupinga kitafanywa. Raila leo hii amke tu na aseme kwamba leo kuna maandamano, hata wale ambao wangependa kwenda maandamano wataenda maandamano. Na Raila leo amke na aseme kwamba Ruto ni mtu mbaya, mambo yake hayafai kufuatiliwa, basi kila mtu atakosa kufuatilia William Ruto. Na amke asubuhi leo anasema kwamba huyu Wetangula anafaa kwenda nyumbani, basi ataenda nyumbani. Nataka tuangalie kwa mfano. Watu ambao walikuwa wanampiga sana Raila Odinga, mtu kama Didmus Malala, na mtu kama Cleophas Malala, mtu kama hata Gachagua amempiga sana Raila. Watu wameenda nyumbani. Lakini hakuzungumza, hakuna pale ambapo walisema kwamba hao watu wanafaa kwenda nyumbani. Lakini walienda. Jambo la kwanza ukiangalia maisha yake Cleophas Malala sasa hivi kwa aje? Aliondolewa kwenye ofisi, alikuwa Secretary General wa UDA, akaondolewa kwenye ofisi. Aya, Raila Odinga alikuwa anapigwa sana na Rigathi Gachagua. Huku Rigathi Gachagua anasema kwamba kuna baadhi ya mitego ambayo ameweka pale State House, ambapo wakati wote ambapo Raila atajaribu kwenda kule basi atanaswa. Rigathi Gachagua yuko wapi? Na hakuna pale popote ambapo Raila amesema kwamba yeye mwenyewe alichangia kumtoa afisini. Sasa kabla huyu jamani ni kama akona kitu, akona jambo fulani ukijaribu kuingia sana kwa maisha, akijaribu kumuongelea sana vibaya, yeye kwako hakuendi vizuri. Sasa mimi kitu ambacho ningependa kuambia Salasya ni kwamba ajaribu kuangalia, hata kama anajaribu kumkosoa Raila, lakini asimkosoe kwa ile njia ambayo watu wanahisia kuwa anamuingilia sana. Kwa sababu nimesikia jana alikuwa anazungumza akisema kwamba mambo na Raila Odinga huyo mzee, mambo ni kama yani anajaribu kusema kwamba Raila aliwadanganya.
Raila aliwadanganya kwa njia gani? Wakati ambapo alikuwa anatafuta kura kwenda kule upande wa Western, aliwaambia kwamba akipata uongozi, nataka tuelewe hapa. Peter Salasya anapiga Raila Odinga, anasema kwamba wakati ambapo alikuwa anatafuta kura akaenda kule upande wa Western, aliwaambia ya kwamba iwapo, nataka tuelewe, alisema kwamba iwapo nitapata kura nikuwe rais wa Kenya, basi nitajaribu juu chini ni make sure kwamba hiki kiti cha CS of Treasury, hii ya mweka hazina, hii kikapu cha pesa nitaweka kwenu watu wa Western, ambapo nafikiria ilifaa ipewe nani, Oparanya kama sijakosea. Mambo yakaenda jinsi ambavyo yalienda, Raila kupata kura. Sasa Raila akakosa kuwa president. Bado kile kitu, kile kisa kiko ndani ya huyu jamaa Peter Salasya, anasema kwamba Raila aliwadanganya. Haya, baadaye bado anaendelea anasema kwamba wakati ambapo kulikuwa na reshufflement of the CSS, hapo kulikuwa na nafasi nzuri sana ya Raila, kwa sababu Raila pia alikuwa alinominate watu wake. Raila akachukua watu wanne, akachukua John Mbadi, akamchukua Oparanya, akamchukua Ali Hassan Joho na akamchukua Wandayi. Bado kulikuwa na nafasi ya CS ya Treasury. Badala ya kukumbuka ya kwamba aliambia watu wa Western ya kuwa atawapa hiki kiti na amue ampe Oparanya, aliamua na akapewa Oparanya kiti cha Fuliza. Hivyo ndio amesema ya kwamba Oparanya sasa hivi ako kwenye Fuliza, na Raila Odinga alituahidi sisi kama Waluhya ya kwamba atatupa kiti cha maana. Sasa kwake haoni ni kama, anaona ni kama yani walifanyiwa madharau kubwa sana, hawakupewa kile ambacho walikuwa wanatarajia ama kile ambacho walikuwa wanataka wapewe kama watu wa Western. Na amesisitiza na akasema ya kwamba hakuna mambo ya ODM kule upande wa Western. Hivyo ndio amesema ya kwamba hawa hawataki mambo na ODM kule upande wa Western.
Sisi tukiwa hapa tumeona wabunge wa kina Omboko Milemba, mlikuwa kule kwa bunge wakati president alisema ana cancel maneno ya Adani, mulipiga makofi kama nini. Sasa mimi nashindwa, wakati nyinyi mlikuwa mmenyamaza. Peter Salasya ndiye alikuwa anasema na wengine wachache, lakini nyinyi mlikuwa mmesimama, mmenyamaza. Wakati president anasema, nyinyi wote mnaamuka, mnapiga makofi. Hiyo inaonyesha kama sisi wabunge tuko kama kondoo ambayo tumepatia nguvu zetu rais wa Kenya. Huwezi kuwa executive tena uko katika executive, uko kwa oversight ambayo ni legislative. And hiyo ndio inafanya wananchi wa bunge, wananchi wa Kenya wanakosa imani na bunge letu la Kenya. And I think we need to go back to the drawing board. Ndio tumesema, and mimi nataka niseme hivi, nataka nishukuru nyinyi wa governor. Juzi nimeona wabunge wetu wa hapa Western wameenda huko State House. Na sisi tukiwa hapa, ule ambaye alitengeneza constitution ya Kenya alijua kwamba mbunge lazima akuwe independent ndio provide oversight to the government. Ndiye akaleta maneno ya KeRRA ili mabarabara zifike huko, tukiwa na shida ifike katika ground. Akasema CDF ikuwe pale. Ndio mbunge usikuwe unaenda State House kwenda nuzi khunyirisia area, nuzi khunyirisia, nuzi khunyirisia. Na hata ndio mliona kwa bunge ambao walienda huko, mimi sijakuwa pale. Kwa sababu tumesikia story za rais na kizungu mingi, kizungu mingi, kizungu mingi. Ndio mimi nataka niulize wabunge ya kwamba leo tumekuja hapa, wakadanganya huyu gavana wetu huyu Barasa, wakamdanganya wanataka kwenda kutengeneza hii Bukhungu Stadium. Wakakuja, wakang'oa kila kitu, wakaacha kila kitu, wanamwacha kwa aibu. Wametoka hapo, mabarabara zetu zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta ziko hapo. Hii airstrip yetu hii tulikuwa tunaenda hapa, ati mapotholes kidogo wamekataa, hakuna operation. Ati tuko na rais, tuko na wabunge, ati tumeenda consultation, consultation. Consultation gani hiyo ambayo tunaenda pale? Sasa mimi nataka niseme hivi kama nikiwa hapa Kakamega, ya kwamba tumechezewa for a very long time. Na mimi nataka niambie viongozi wetu ambao wako hapa, nyinyi mfanyie wananchi kazi. Nataka gavana, wewe Gavana Ottichilo, shikilia watu wako wa Vihiga vizuri. Shikilia watu wako vizuri.
Mheshimiwa Barasa, fanyia watu wako kazi vizuri. Kama mimi Peter Salasya nafanya pale. Maneno ya chama, chama inatumia sisi kama mburukenge. Mtu akishakula, akishashiba, anasahau kila kitu. Ndio leo mimi nataka nitangaze nikiwa hapa ya kwamba hatutaenda kutumiwa na mtu yeyote. Mheshimiwa Barasa, mtu asishtue wewe na maneno ati na ODM na nini. Wewe ukifanya kazi yako vizuri, utaenda ndani na mimi nitakushika mkono na utakuwa gavana wa hii Kakamega. Mimi nataka niseme, na nataka niseme hapa nikiwa hapa, ya kwamba wewe wakati ulipatiwa nafasi ya kuwa kiongozi huko, umeenda pale ukasahau wananchi, unaanza kusupport maneno ya Adani. Tumetoka hapo maneno ya Adani, unaitisha viongozi wa Luhya unaweka pale. Ulikuwa umetupromise sisi utatupatia kiti cha CS wa finance. Mungu akakupatia, wakakupatia, ukaweka Gen Z. Ukapatiwa. Wakati umepatiwa, umepeperusha, umepeleka huko, umeacha, umepatiwa Oparanya, Fuliza. Alafu utatoka hapa ukuje kusema, he, he, he. Hakuna. Mara hii nimetangaza msimamo na nimetangaza hali hatari ya kwamba hakuna Mluhya yeyote ataenda atatumika hapa. Mheshimiwa Barasa, fanya kazi, mimi nakuangalia pale. Na mimi nitakushika mkono na utakuwa governor, lakini maneno ya ODM uende nayo pole pole, sitaki ujinga ya ODM hapa.
Lakini kuna jambo moja ambalo lazima tuelewe, ya kwamba ingawaje tunaweza tukakataa, ingawaje hao jamaa wanaweza wakakataa na waseme ya kwamba hawataki mambo na Raila, mambo na ODM mahali popote, lazima tuelewe ya kwamba ODM iko kila mahali. ODM iko kila mahali kwa sababu gani? Juzi Raila Odinga ameenda kule upande wa Western, akaita viongozi wote, wakaketi chini wakakula. Hatujui walisema nini. Aya, wakati wote tunajua kwamba Raila Amolo Odinga anakuwaga na sehemu kadhaa, strongholds zake kadhaa. Ana Nyanza, ana Western na ana sehemu ya Coastal. Haya, hizi zote. Coastal bado hawajaanza kumpinga Raila. Of course Nyanza hawezi ukampinga Raila kwa sababu wanasemaga baba pale popote ambapo kitu chochote ambacho Raila amesema watakifuata. Sasa shida iko hapa Western. Na Western iko tu na wachache. Wachache, mtu kama Peter Salasya. Na Peter Salasya, mimi nimeanza na kusema hivi ya kwamba Peter Salasya anafaa kuangalia kwamba siasa yangu iko aje. Na iwapo nikianza kupiga huyu mzee sasa hivi, watu ambao unajua, kuna kitu moja pia lazima tuelewe ya kwamba kama Raila, sijui Raila anakuwaga na nini. Na si ati kuna jambo ambalo anapea, si ati kuna kitu ambacho huwa anapea watu, yani watu wampende, hakuna. Lakini unakuja unapata kwamba he is like Raila ni kama force, eh? Huyu jamaa ni kama force, chochote ambacho amekisema kitafanyika. Sasa ndio maana najaribu kusema kwamba huyu jamaa Peter Salasya anafaa kujichunguza sana, kujichunga sana na kupiga Raila, kwa sababu kuna wale watu ambao pengine wanaweza nyamaza tu. Wanakuacha na wanakuambia, "Wewe piga story. Wewe zungumza jinsi ambavyo unataka. Wewe ongea tu, endelea tu na kuongea. Wewe mpige Raila kabisa. Na ujue kwamba utataka usaidizi wetu, tutataka kura, tukupige kura ifikapo mwaka 2027." Na kama hawataona mabadiliko kwake, ingawaje walimpigia kura wakifurahia, kifurahia, sasa hivi sijui kama anafanya kazi, by the way. Though inasemekana kwamba is one of the most work, so far is one of the most performing members of parliament. Sijui jinsi ameperform, wale ambao wanajua Peter Salasya kule upande wa Western wanaweza wakaniambia. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka najaribu kusema hapa ni kwamba hawa viongozi haswa wenye siasa wadogo wadogo hawafai kupiga sana hawa watu wakubwa, kwa sababu the moment wanaanza kupiga, okay, piga wengine, lakini yani sijui, yani najaribu kusema kwamba mtu yote ambaye anajaribu kuanza kupigana na Raila anafaa kujiuliza kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani, kwa sababu huyu mtu ana wafuasi. Licha ya kuwa watu hawampendi, kuna watu ambao, yani, kuna wale watu tu ambao wanapenda huyu Raila kabisa. Yani, kuna wale tu watu ambao huwezi ukawaondoa kwa Raila. Hata ufanye nini, hata uambie nini, yani, they love Raila. Raila, that is the only person that they think can help them. Raila Amolo Odinga. So the moment you start attacking Raila Odinga, it's like you are attacking them. So alafu nimesikia pia akizungumza na, kuna nani alipiga simu, anaitwa COTU chairperson Atwoli.
Atwoli alipigia Peter Salasya simu akazungumza zungumza, akamwambia kwamba kijana, njoo pole pole. Inafaa utafute usaidizi, inafaa utafute ushauri kwa wazee. Badala ya kupigana na wazee, wewe tafuta ushauri kwao na wakueleze haya mambo yanafanywa aje, haya mambo yanaendeleaje. Kwa sababu ukianza kupigana na wazee basi mambo yako sio kwamba yataenda vibaya, tukombee yawe vibaya, yaende vibaya, lakini nakuambia tu njoo pole pole. Kuna baadhi ya mambo ambayo bado huyajui kwenye siasa, na ukishikana na sisi ndio itakuwa msaada kwako na utajua. Licha ya mtazamaji, ningependa nikupe nafasi hapo kwenye sehemu ya maoni, na wewe pia uniambie maoni yako ni gani, unatazama ukiwa wapi na wewe unafikiria nini? Je, ni vyema? Okay, hatukatai kwamba mtu anafaa kukosolewa, kwa sababu umejua pia miaka ikisonga inafika pahali ambapo mtu pia ni kama anachoka. Lakini wacha niulize, je, wewe mwenyewe kama mtazamaji unafikiria ni jambo la busara Peter Salasya kuanza kumpiga Raila Odinga jinsi ambavyo anampiga? Kwa sababu asubuhi ni Raila Odinga, mchana ni Raila Odinga, jioni ni Raila Odinga, leo ni Raila Odinga, kesho itakuwa Raila Odinga, kesho kutwa itakuwa Raila Odinga. Ushaelewa? Mtondo mtondogo itakuwa tu yani topic yake sasa hivi, yani hataki kuzungumza chochote. Tangu mambo ya Adani yaachwe ama waseme kwamba Adani hafai kuwa Kenya, Peter Salasya alipata fursa na nafasi nzuri sana ya kumpiga Raila Odinga. Sasa mimi ningependa nikuachie nafasi hapo pia na wewe kwenye sehemu ya maoni, uniambie maoni yako ni gani. Je, ni vizuri hao viongozi wadogo ambao wanakuwa kumpiga Raila Odinga, mara Raila amefanya hivi, mara Raila amefanya hivi, hatuwezi kufanya hivi, ametudanganya kwa muda sana. Ushaelewa? Si ati alikuwa anataka watu wamfuate. Na kumbuka nimesema kwamba mimi simsupport Raila Odinga. Mimi siko kwa mwanasiasa yeyote. Najaribu tu kusema vitu jinsi ambavyo vipo. Na ningependa nikuachie nafasi hapo na wewe pia uniambie maoni yako ni gani. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Kwaheri.